Moja ambaye tulikuwa tunamtafuta kwa matukio ya uvunjaji. Mtuhumiwa huyu amekamatwa tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2021 majira ya saa 12:30 jioni huko eneo la Mlandizi A, mtaa wa Said Domo. Mtuhumiwa huyu amekamatwa katika wilaya ya kipolisi ya Mlandizi. Bwana huyu aliyekamatwa anaitwa Rashidi Shabani, miaka 24. Huyu ni mkazi wa mtaa wa Said Domo. Mtuhumiwa huyu amekamatwa akiwa na pikipiki MC 613 CJA aina ya juu rangi nyeusi. Huko kwenye maandalizi ya kwenda kufungia, unafungwa hizi kama inaitwa kudo, maarufu kama kudo. Ukishafungwa hizi unatupa huko, pikipiki inaondoka. Hii pikipiki ni mali ya wizi. Kwa hiyo mnapoona tunaonyesha hivi, wenye nayo walioibiwa pikipiki tunawaomba waje. Na ilikuwa imefungwa car track, na alikuwa anawasiliana ili waje wafanye disconnection ya car track. Kwa hiyo katika mawasiliano hayo intelligence yetu ikawa mtaani, ikapata mambo, ikakamatwa. Na tumesema tulikuwa tumetafuta mtuhumiwa kwa matokeo ya uvunjaji na wizi wa pikipiki. Baada ya kumpekua mtuhumiwa tumekuta ana simu smartphone mbili ambazo pia zimeibiwa kutokana na matukio ya uvunjaji. Tumekuta akiwa na vifaa vya kuvunjia ambavyo tutavionyesha hapa muda mfupi ujao. Pia tumekuta akiwa na vitambulisho mbalimbali ambavyo vinatumia majina ya watu wengine ambao sio jina lake. Yeye anaitwa Rashidi Shabani, lakini vitambulisho alivyokutana navyo ni vya Edward Joseph Chiwale ambaye kitambulisho cha National Social Security Fund na cha kupigia kura kwa jina hilo hilo, na kitambulisho kingine cha kadi ya benki Tembo Card kwa jina hilo hilo Edward Joseph Chiwale. Spana zile zilikuwa. Na hii ni nguo yake anayovaa akiwa kwenye utendaji wake wa kazi za uhalifu. Sasa hii nguo ni ya majeshi yetu na tunahisi ameikata. Na sisi tunasema hatumwachii. Kwanza kuharibu uniform yetu, pili kukutwa nayo, alafu sio askari. Hii ndio begi ilikuwa imebeba vitendea kazi, zile kadi zako zile Chiwale zilikuwa humu, zile simu zilikuwa humu. Na kama umeibua sema ukweli, tumeshakamata mwizi ndio huyu Chiwale. Mwaka 2021 yako matukio 46, 10 yamepungua. Matukio ya kubaka mwaka 2020 yalikuwa 268. Matukio ya kubaka mwaka 2021 202, yamepungua matukio 25. Matukio ya kulawiti mwaka 2020 yalikuwa 37, mwaka 2021 yako matukio.